Watu watatu wamepoteza maisha yao huku wengine wakipata majeraha mabaya baada ya kupata ajali mbaya usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kwakazuri kwenye barabara kuu ya Kilifi Malindi. Mwanahabari wetu Vera Moraa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Wawili waliaga dunia papo hapo huku mmoja akiaga punde tu alipofikishwa hospitalini kupokea matibabu. Kamanda wa polisi Kilifi Kenneth Maina amewataka madereva kuwa waangalifu barabarani ili kuepuka ajali. Manusura wa ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kilifi huku miili ya marehemu ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo ya Kilifi.
Trailer moja ilikuwa inaelekea from pande ya Kilifi ikielekea Malindi. Alafu pia kukakuwa na tuktuk ambayo ilikuwa imebeba watu sita ambayo ilikuwa overloaded. Wakati mtu wa tuktuk alijaribu ku overtake, alimisjudge, ndio akaweza kugongana head on na Canter ilikuwa inakuja.
Wakulima wa zao la kahawa katika kaunti ya Kirinyaga wamelalamika kuhusu bei ya kahawa kushuka kinyume na ilivyokuwa miaka ya hapo awali. Kulingana na wakulima hao, bei ya bidhaa hiyo imeshuka kutoka shilingi 100 kwa kilo hadi shilingi 50 ambayo ni asilimia 50 ya bei ya kawaida. Sasa wakulima hao wanamtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi ya kuimarisha bei ya kahawa kama alivyoahidi wakati wa kampeni zake mwaka jana.
If the government is serious about helping the farmer, how come they have never involved the farmers to access direct markets? How come they cannot invest in value addition locally?
Wafanyi biashara wa mawe ya kujenga katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamelalamikia kudorora kwa biashara kutokana na athari ya uchumi inayokumba wenyeji Kajiado. Wafanyi biashara hao wanasema shughuli ya ujenzi Kitengela zimeendelea kushuka huku wengi miongoni mwao wakiathirika na kudorora kwa biashara, huku wakihofia kuongezeka kwa visa vya uhalifu miongoni mwa vijana. Aidha, wameitaka serikali kubuni mbinu mbadala ya kutafuta soko la bidhaa hiyo ili kusaidia familia za wafanyabiashara kiuchumi.
He has already reached C. Okay.
Zaidi ya wanafunzi 100 wanaoishi na ulemavu wa macho katika shule ya Miningi, kaunti ya Baringo, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwenye shughuli za masomo shuleni humo. Kulingana na wahisani waliofika shuleni humo, wanafunzi hao hupitia changamoto za kila aina ikiwemo mitambo ya kuandika. Sasa wamewataka wahisani kujitokeza na kuwasaidia wanafunzi hao.
The respective what? Department yenye unaingia kama ni.
Zaidi ya vijana 800 kutoka eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, wamenufaika na taaluma mbalimbali za kazi za mikono. Idadi ya vijana wanaojitokeza kusaka nafasi katika taasisi za kiufundi kutoka sehemu hiyo ikionekana kuongezeka kwa kiwango cha juu zaidi. Baada ya Rais William Ruto kutangaza juhudi za serikali yake kusaka nafasi za ajira ughaibuni.
And the aim, of course, was to make sure that each and everyone from here is able to secure a skill, so that even by the time we are taking this lot to the job market, they have the knowledge and know-how of how to do things and then depend on their own.
Vera Moraa, NTV.
Naam, asante sana Vera Moraa kwa mkusanyiko wa taarifa hizo kutoka majimboni.